Habari mtazamaji wa APC TV. Mimi ni Gladness Zakaria nikikuletea vichwa vya habari katika magazeti siku hii ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2020. Na niko na magazeti mbalimbali. Kwa kwanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele ni ajira nyingine 1200 za walimu zaja. Fomu wagombea urais kutolewa leo, na msajili aionya Chadema kucheza wimbo wa taifa. Habari hii unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, onyo kali, vyama vya siasa vyatakiwa kufuata sheria na katiba ya nchi. Jaji Mutungi asema kitendo cha Chadema kuongeza aya kwenye wimbo wa taifa ni kunajisi. Azitaka mamlaka zinazohusika kufuatilia suala hilo kwa ukaribu. Na habari hii unaipata vizuri kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanaharakati waicharukia Chadema kuhusu kufanya chokochoko ili kujipatia umaarufu. Habari hii katika gazeti hili la Jamvi la Habari ndani ya ukurasa wa 4 unaipata kwa undani. Na katika gazeti la Jiji, sauti mpya Tanzania mpya, Chadema matatani, Jaji Mutungi awaonya wavunja katiba kwa kunajisi wimbo wa taifa. Mbowe amshangaza Jaji Mutungi, aeleza mazito, avyonya vyama vya siasa, ataka amani tulivu. EWURA hakuna uhaba wa mafuta, kibano kipya kwa wauguzi wakunga. Na habari iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jiji. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Shein asisitiza kilimo endelevu kwa faida ya wote, na habari iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. EWURA yatangaza bei mpya za mafuta, Chadema kuja na ugatuzi wa madaraka. Msajili wa vyama aionya Chadema, serikali yaongeza siku za maonyesho ya 8 8, na habari unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Na katika gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, milango fomu za urais yafunguliwa, NEC yajipanga kupokea wagombea Dodoma, vyama vya siasa vyaendelea kufanya uteuzi wa wagombea wao, na habari hii unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watoto 25 hufariki nchini kwa kukosea taratibu za unyonyeshaji. Msajili Chadema wavana, na habari hii unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na katika gazeti la Mwananchi Tanzania, Chadema mguu sawa yapitisha rasmi wagombea urais Jamhuri ya Muungano Zanzibar. Mkutano mkuu wapitisha ilani ya uchaguzi, Maalim Seif amewasilisha ombi la kushirikiana. Msajili awaonya Chadema kuchezea wimbo wa taifa. Ukurasa wa 6 gazeti hili unaipata habari kwa undani kabisa. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu iliyopewa kipaumbele, waziri adaiwa kutoa rushwa, TAKUKURU yakiri kupokea taarifa, yaanza kufanyia kazi. Habari hii unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. EWURA yaweka mikakati kumaliza uhaba mafuta, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chadema yatuma barua NEC Lissu kuchukua fomu, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kijana afariki dunia madai ya kupigwa risasi ya askari TANAPA, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, JPM aandika rekodi 10 mpya katika elimu, na NEC yaanza kutoa fomu urais leo, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na tukiangazia katika habari za michezo, niko na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Mkongo Simba Sure Boy Yanga, Modeu jatia neno usajili, Farid Were muda ni wowote, na habari hii unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. TFF mbivu mbichi za Morrison Yanga hizi, Kapombe yahusika kifaa kipya Msimbazi, Simba wana jambo lao leo. Mtazamaji wa APC TV, ili kupata habari hizi kwa undani kabisa, unaweza kujinunulia gazeti lako na utapata kufahamu yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi ni Gladness Zakaria, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.